Mgeni ambaye yeye ni mtu mzima, na sisi kama ofisi, kama chama jimbo la Kibamba tumemkaribisha. Kwa hiyo yeye ataongea, japo tunajua dhamira yake ni nini na ndio maana tumemkaribisha, lakini yeye atajitambulisha na ataeleza kwamba kwa nini amekuja kwenye ofisi zetu za jimbo Chadema jimbo la Kibamba. Karibu sana mgeni wetu, ili uweze kuongea na waandishi wa habari kwamba kwa nini upo katika ofisi za jimbo la Kibamba za Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Asante sana. Naitwa Frank Florence Rugwana. Nilikuwa mgombea udiwani kata ya Saranga, chama cha NCCR Mageuzi. Nimefika ofisini hapa jimbo Chadema nikiwa na akili zangu timamu na kulitafakari sana jambo hili la kuhamia Chadema. Kikubwa, kwa nini nimehamia Chadema? Katika mtazamo wangu nimeona kabisa chama kikubwa cha upinzani ambacho kina nguvu na ushawishi mkubwa wa kuweza kushinda mapambano haya ya kupambana na demokrasia, kupambana vile vile na mambo ambayo wananchi wengi wanahitaji katika nchi yetu ni Chadema. Kwa hiyo nimejiunga na Chadema nikiwa na akili zangu timamu, na nimejiunga pia na Chadema ili niendeleze mapambano ambayo ndugu zetu wanayafanya. Kikubwa ni kwamba ningependa ushirikiano wa wanachama wenzangu wa Chadema, na ningependa pia ushirikiano mkubwa pia wa wadau wangu wote wa kule kata na Tanzania nzima. Na mambo matatu ya kuongea, ikiwemo moja ndio hilo nishalizungumza, kwa nini nimehamia Chadema. Nimeunga mkono juhudi hizi za Chadema nikiwa na maono kabisa kuona kwamba ndio chama kikubwa ambacho kinaweza kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Lakini na jambo la pili pia ningependa niwaambie vijana wenzangu na ndugu zangu wote wanasiasa wa nchini Tanzania, kuna katabia kabaya sana ambako wanasiasa tumekaanzisha. Ukiangalia kabisa kwamba tunaona sasa hivi wanaibuka wanasiasa wengi, wanaibuka vijana wengi wakiwa na katabia kwa kujipendekeza pendekeza, hasa kwa chama tawala, wakitafuta huruma ya kuteuliwa au kupata wadhifa tofauti tofauti. Mimi napenda niambie kitu kimoja kwamba mapambano na vile vile maono ya mtu hayawezi kutimia wala hayawezi kufanyika kama utaunga juhudi ama utapindisha ukweli ukizani kwamba ukitaka kuteuliwa. Ni kitu kibaya ambacho kikweli hakituletei kabisa taswira nzuri katika nchi yetu. Ni kitu kibaya pia ambacho hakituletei maendeleo wala hakituletei mabadiliko yote katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi ningependa sana niombe vijana wenzangu wengi ambao wapo wakifanya siasa ambazo za kujipendekeza na kufanya siasa ambazo za kuficha ukweli tofauti tofauti ambao unafanyika, wakizani kwamba watakuwa salama zaidi kwa wanayofanya. Hilo ni moja. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachowaomba vijana na wanasiasa wawe wa kweli, wawe watu wa kujielewa, kwenye ukweli waongee ukweli, wasilete mambo ya kujipendekeza kudhani kwamba watapata uteuzi ama watapata yale mambo ambayo wanahitaji wenyewe kwa kama wakinunuliwa. Hilo la kwanza. Hilo la pili. La tatu, ningependa pia niwaambie wafuasi wa Chadema na wanachama wote na wadau wote wa Chadema kwamba Chadema ni chama imara. Chadema ni chama ambacho kina maono mazuri sana katika taifa hili. Kwa hiyo kuna kelele nyingi ambazo zinapigwa na watu wa pembeni ambao haitakii mema Chadema kwa kuikandia na kuongelea mambo yote machafu machafu kwa kuwashawishi watu kwamba Chadema si chama salama. Ningependa niwaombe wanachama na wafuasi wote wa Chadema tuungane kwa pamoja na bila kuchoka, tuendeleze kuungana katika juhudi za kuleta maendeleo katika nchi yetu, na vile vile tuendeleze juhudi zote za kuhakikisha kwamba tunafanya kazi katika njia nzuri na mwafaka. Kikubwa ni kwamba ningependa ndugu zangu mnikaribishe. Kuanzia leo hii nimejitoa katika chama cha NCCR Mageuzi na kwa moyo wa dhati kabisa nimejiunga na Chadema kuanzia leo, na nikiamini kwamba yale yote ambayo nimeyafikiria mpaka hapa nilipofikia Nitayatimiza katika muda mwafaka. Asanteni sana ndugu wanahabari.
Ilikuwa ni tukio la kumpokea mgeni ambaye alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni mgombea wa nafasi ya udiwani kupitia chama cha NCCR Mageuzi kata ile ya Saranga, na sisi binafsi tumemkaribisha rasmi kwenye chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Kibamba, ili tuendeleze mapambano kuhakikisha kwamba basi Watanzania basi wanapata ile misingi sahihi kutokana na chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo. Na naamini pembeni yangu tunao viongozi wa kata ya Saranga. Hawa ni waheshimiwa, naye Mama Margaret Mgabuso, Mheshimiwa Ephraim Kinyafu, lakini pia pembeni yangu yupo katibu wa BAWACHA jimbo la Kibamba pamoja na katibu wetu wa chama jimbo la Kibamba. Kwa hiyo mheshimiwa, karibu sana, na naamini umetuletea, unarudisha vile vitu ambavyo ulikuwa navyo kwenye chama chako, naomba tuvipokee na nitamkabidhi katibu, alafu na sisi tutakukabidhi kadi yetu ya chama.
Ndio. Asanteni sana. Sawa sawa.
Asante.
Hii rangi ina.
Asante. Na sisi tunamkabidhi katiba yetu pamoja na kadi ambaye ni mwanachama wetu mpya kuanzia leo. Na kwa sababu wako viongozi wa kata ya Saranga, tunaamini kwamba viongozi wa kata ya Saranga, naomba mkashirikiane na ndugu yetu huyu katika kuendeleza mapambano ya kudai katiba mpya, kwa sababu ndiyo ajenda yetu kuu sana kwa mwaka huu 2021, kwamba tukaendeleza mapambano ya kudai katiba mpya kwa ajili ya nchi yetu. Basi naomba nikukabidhi kadi hii pamoja na katiba yetu ya chama.
Sawa sawa. Kwa busy.
Peoples. Karibu sana ndugu yetu kwenye chama sahihi ambacho umeona kwamba ndio chama ambacho kitawavusha Watanzania.
Sawa sawa. Sawa sawa. Asante sana.
Asante sana.